Nani goon na nani polisi. Goons wanatembea na magari ya polisi, ile Land Cruiser. Saa ingine wanapatiwa mpaka tear gas na polisi. Saa ingine tumeona wakisindikishwa na polisi kupora mali ya wananchi.
These stories of goonism in this country inavuka mipaka. And this I blame the courts of law. Mbona mchukue this MP wenye wana come up with the small groups so that yani they start to use them to attack their fellow politician? Why are the judicial system of this land Kenya they're sleeping when Kenyans are suffering, when Kenyans are being attacked? Why? The other day I saw Rigathi Gachagua trying to blame this government that Murkomen together with the PS of Interior, not once, not twice, Kenyans have been crying. These are the people orchestrators of all these goons. But now the government wanaangalia tu. It seems that the training that our police went to Haiti, they just went to benchmark on how they will deal with the Kenyans come from goonism so that they can manage Kenyan police. Yesterday I was shocked that the story is carried out. The people that were trying to compare this goonism usalama, they are police. How? They will find that the people that were still trying to kuwapea njia, okay, mwingilieni hapa, tuko na nyinyi, hatuta washika, they are the Kenyan police. Where are we heading as a nation? Just listen to Rigathi Gachagua.
Utisha. Nani goon na nani polisi? Goons wanatembea na magari ya polisi, ile Land Cruiser. Saa ingine wanapatiwa mpaka tear gas na polisi. Saa ingine tumeona wakisindikishwa na polisi kupora mali ya wananchi. Jana tukiwa pahali inaitwa Harambee huko Matungu, gavana wa kaunti ya Kakamega alipanga vijana goons kuchafua amani, kuumiza akina mama, kupiga watoto, kupiga vijana, na wakaumiza wamama sana pale. Na polisi wako tu na wanajua na wamenyamaza, kwa sababu huyu gavana ako pande ya William Ruto na amepewa nafasi afanye vile anataka katika kaunti ya Kakamega, ikiwemo kuleta wahuni kuchafua amani na kutoa fujo. Tumekuwa na visa mingi sana. Jana katika kanisa ya All Saints Cathedral pale jijini Nairobi, wahuni walivamia kanisa hilo na kuchafua amani, kupora mali, kuumiza washikadau walikuwa pale wakiongea mambo ya bajeti. Nimeona waziri akisema watakamatwa, na yeye ndiye mwenye kupanga. Ni kuhadaa Wakenya. Tangu Kipchumba Murkomen akuwe waziri wa usalama, ndio wahuni wamekuwa ndio wanatawala Kenya. Hata rais mwenyewe akitembea Nairobi anatembea na wahuni, wanapora watu wakiwa wanaangalia. Wahuni wameweza kuvamia makanisa ya PCEA, wamevamia kanisa ya ACK huko Othaya, wamevamia mikutano, wamevuruga amani, wakamatwi kwa sababu wanafanya kazi na polisi. Mimi niseme hili ni jambo la kuhuzunisha sana. Mwaka uliopita tulikuja pale Chwele na wahuni wakapangwa na speaker wa National Assembly, wakapiga magari yetu wakisimamiwa na polisi. Hata polisi walikuwa wanawasaidia, wanawapatia cover, ndio wakipambana na hawa na wale wako pande yetu, polisi wanawasaidia. Mimi niseme hili ni jambo la kukera sana na ni jambo ambaye inaweza kuleta furugu katika Jamhuri ya Kenya tukielekea uchaguzi, kwa sababu itafika pahali Wakenya wakatae hiyo maneno na wachukue sheria mikononi mwao, na wakifanya namna hiyo kutakuwa na anarchy. Kwa hivyo niseme hiyo maneno ya goons ni jambo la aibu sana, na tunaanza kufikiria. Unajua, mwaka uliopita 2 years, William Ruto alipitisha maafisa wa polisi waende huko Haiti kwenda kusaidia watu ya Haiti kupambana na majangili na wahuni ambayo wametatiza amani katika nchi hiyo. Lakini inaonekana hawakuwa wameenda kusaidia watu ya Haiti, wanaonekana walienda ile kitu inaitwa benchmarking, ndio waelewe jinsi ya kufanya kazi na goons, kwa sababu tangu officers yetu ya polisi waende Haiti ndio goonism imeongezeka Kenya, na ndio polisi wamekuwa na ushirikiano mkali sana na wa karibu sana na wahuni kuhangaisha Wakenya. Kwa hivyo niseme ni jambo la kuhuzunisha sana na ni jambo ambaye haifai katika karne hii ya 21.
Labda pengine kabla sijapitishia kipaza sauti mwenzangu kuhusu swala la goonism ambalo unazungumzia kwa sasa, na tumai kwamba jana
And now hizi vitu zikihappen, you will see now the Minister of Interior Kipchumba Murkomen sijui, oh, we will not allow this nature of goonism in this country. Okay, these are the politicians of opposition that are coming up with this goonism. But now how come opposition has that powerful in police post or running police service where wanashika goon wake, wanapiga call, wanasema fungulieni hiyo goon aende, yeye hana makosa? How is it even adding up? I don't think if it is adding up. Hmm? How comes that the same opposition wakiwa na goons wao they can have their own civilian police? Bro, tuache kudanganya. How comes? Eh? We are playing with fire and I think that this nation is going into a wrong direction come 2027. If each politician will have goons, tuseme I'm vying for MP in constituency Y, I have my own goons more than 100. Then my competitor also in that constituency Y has goons wake wamekuja. Then the election results ziko announced. Then it find that okay, one of us has not hatujawin, aglitch hizi goons zake waanze kupigana hii goons yake. That's how the violence will begin in this nation. Eh? And sometimes I just listen this police service, sasa hata nashindwa kuelewa. Ruto should do something or else this country is sinking. This country is sinking and will not be able to get out of this situation. Hmm? Ikiwa tu a politician, you cannot just go hold a rally then go home. You need to go hold a rally then work with your goons that zinaenda kukusaidia. How? If you are popular, you are popular. Kama Wakenya hawakutaki, hawakutaki. Hmm? Enda hii place ukiona kutakuwa kubaya, go back home. Was it a must that to you to address those people? Hmm? Kama ground is not going to be with you, ama kama ground haiendi kwa upande wako, why are you forcing this issue? Achana nazo, do your own issue na endelea na maisha. Hmm? Let the politics be that politics of agenda, that politics of supremacy. Are you popular? Are you not popular? Enda nyumbani. But this issue of wasting a lot of money, yani mmechukua vijana hawana kazi, yani kazi yako ni kuwachukua kwa pia shilingi 2,000 endeni mpige wenzenu, kuwachukua kwa pia shilingi 1,000 endeni mpige wenzenu. That culture we should stop it and end it in this country. Meet see me in the next video.